Chai gani? Msinywe hii chai. Nisubiri dakika 5.
Mama Kilka. Wewe.
Niambie.
Kwa hadi muda huu chai bado tu.
Nilichokisema jana kiliingia sikioni kikatokea wapi?
Kwa unataka kuniambia humu ndani tutakuwa tunaishi bila kunipikia, si ndio hivyo? Hivi unajua wewe mwanamke nimekuoa kwa mahali nyingi sana.
Umefafanua vizuri sana. Yaani umefafanua vizuri mno. Tena uache kuniigilizia hapa. Nimeandaa chai mara ngapi? Umenywa mara ngapi? Eh?
Wewe jukumu lako ni kuniandalia chai. Swala la kunywa au kutokunywa ni mimi mwenyewe maamuzi yangu.
Hamna sasa. Amua utakachoamua.
Eh? Unaita jeuri eh? Ah, subiri sasa nikuchome kwa mama.
Kwani mimi mama yako ndo namuogopa?
Inaita hapa, namwambia.
Tena upige picha uunganishe na memes ili umtumie kabisa.
Halo mama.
Halo,
Shikamoo mama.
marhaba, salama huko?
Salama lakini sio sana. Mkweo amenigomea kunipikia chai huku. Hapa tunazozana tu hapa.
Yaani kabisa umemwambia mama. Na unamjua vizuri mama alivyo.
Wewe utaniponza.
Ehe, yani bora leo mje kujionea wenye na mkisha kuja kujionea hii hali. Maana mimi naonekana na mdomo, kwa bora mje na nyie mseme. Maana nikiongea naonekana mimi Bitambo na domo kubwa, mimi ndo mwenye maneno mtaa huu. Sasa leo mje kujionea wenyewe jamani. Sinaongea na nyie ndugu zangu. Maana kila siku Bibi Tambo ana mdomo, yeye anaongea, nyie zangu wote amonge naongea. Hivi alichokifanya hichi ni haki? Kabisa, yani alichokifanya hapa sio haki kabisa. Na waulizeni nyewe wenye gari hapa mmefanya nini? Sinauliza nyewe hiki kitu gani? Tope. Hivi akili zako za nani eh? Sinakuuliza. Akili zako za wandazimwe au akili zimejaa visoda kichwani humo?
Hivi jamani, lakini unajua hii sio haki kabisa. Yaani ukiangalia kwa haraka haraka tu bili inakuja milioni Bimtambo.
Ode. Hiyo milioni umeshawahi kuishika kwa mkono wako? Wewe umeshawahi kuona bili ya milioni ya maji hata siku moja katika hii dunia? Au mnakuza tu mambo asubuhi asubuhi?
Sasa nisikilizeni kwa makini. Iwe milioni, iwe shilingi 500, mimi kuanzia leo sihusiki na hii bili ya maji hapa.
Unajitoa kivipi sasa? Labda kama utumii maji ya humu ndani, ila kama unatumia ndugu yangu utalipa. Sisi hapo bili tutakachokiongeza sisi shilingi 3000.
Mimi nishajisema hapa, nishajitoa, silipi hata bili ya maji. Kwanza nyie wanawake wawili, aliyewapa ruksa ya kuosha hapa gari ni nani? Au nia yenu sio tuteleze tutoe mijino hapa?
Mijini yenyewe unayo.
Kwanza nauliza nyie, kaosha mwijui? Eh?
Bitambo kaosh tunaijua, lakini naomba nikuulize. Ni kwamba humu ndani haturuhusiwi kutumia maji, haturuhusiwi kuosha gari, au hatuna uhuru na hilo bomba kama nyie?
Eti haki haki mnaifahamu nyie? Kunguni mnainyonya maji badala ya damu. Sasa ole wenu ni kute tope. Tope la aina yote, hata mtu akitaka kutema mate akatafutie kopo lake katemee ndani kwake, marufuku hapa ni kute tope. Sio, mmenielewa?
Sasa mikiona mpigie nani? Eh? Kiufupi hiyo bili ikija hamna mtu atakwepa. Mtatoa wote. Kama muamini ngojeni hiyo siku ifike, afu tuone tutakachowafanya. Mpo?
Na kabla sijamaliza jamani, naomba niwaambie hii ndio mwanzo tu, tarajieni tope lingine muda wowote. Leo naoga nje yani.
Pie.
Sasa kwa taarifa yenu, yoyote atakayekiuka amri ya hapa ndani nikute tope la aina yote, mtanijua mimi nani, au mtajua Bibi Tambo nimezaliwa mwaka gani. Nini na wewe una nini?
Jamani, wewe no styling wetu haya. Nifanye nini?
Na nyamaza nyamaza kimya baada ya kupambana na wewe.
Alafu hivi saa ngapi sasa hivi jamani?
Saa 2.
Saa 2? Mbona tumechelewa kuamka hivi?
Sema tumewashushua.
Oi. Hao ni kawaida yao, umeshawazoea. Diana, sasa siku imeshaanza, lazima tukabiliane na ile ambalo liko mbele yetu. Tunafanyaje kuhusu hili tangazo?
Sofia, sasa hili si ni tangazo tu kwamba itabadilisha hali yetu tuliokuwa nayo au?
Eh? Ni tangazo tu. Unaonaje tukamtafuta huyo kaka kwenye hilo tangazo?
Alafu tumwambie kwamba kaka, tumemfukia mdogo wako.
Amna. Tumwambie tu kila kitu ambacho kimetokea kama kilivyo. Tujiepushe tu na haya matatizo ya kukaa na roho juu juu kila siku aisee. Mimi naamini kwamba atatuelewa.
Sofia, una masiara wewe. Si umesikia pale ameongelea polisi?
Huko polisi pana nini?
Kabisa unauliza polisi kuna nini? Baada ya kumueleza kila kitu huyo Hilary, tutakamatwa. Na huko polisi mahabusu ndio itakuwa makao yetu ya kudumu.
Lakini Diana, nikwambie kitu. Aisee, kitu ni ngumu. Yaani kila nikimwaza yule mtoto wa watu kule chini, yaani hii akili yangu inavurugika kabisa. Kwanza mtoto mwenyewe ni mdogo, amekufa hata ndugu zake hawajui, maskini familia yake sijui inawaza nini. Hata kuaga hapo, hata kusema neno la mwisho akapewa heshima yake ya mwisho. Ui, hii kitu inauma.
Yaani pata picha hapo, wewe ndo mzazi wa huyo mtoto. Maskini ya Mungu, yani mpaka saizi hapa hata hujui mtoto wako yuko wapi.
Alafu maskini ya Mungu hatakaa wajue. Hiyo ndio kitu mbaya zaidi. Yaani milele hawatakaa wajue, wasikie kutoka kwake ni nini kilimtokea.
Labda sisemi tufanye, Sofia, lakini kitu pekee ambacho mimi nitakubali tufanye
Diana, tufukue mwili wa yule mtoto tukautupe mbele ya nyumba yao.
hivyo hivyo, Sofia. Tena tuombe Mungu, tukifukua ule mwili na tusipoonekana itakuwa vyema. Tukiutupa pale nje, wao watapata mwili wa mtoto wao wanaomtafuta na sisi tutakuwa salama.
Ipi chai nzuri?
Chai kwako ni mzuri sana mke wangu.
Hilal, kunywa hiyo chai. Na wewe mimi na unywe.
Asante.
Kumbe ulikuja na viungo vya chai mpaka huko mjini. Mke wangu balaa sana wewe.
Hilal, sema kweli. Ipi chai, ipi maji ya kunawa?
Wapi? Eh? Mimi sijakubaliana kabisa na hilo swala lako. Yaani ukitoa tu mguu wako na mimi huku nyuma naondoka.
Diana, ni nini hiki aisee lakini? Yaani unataka kuniambia kwamba mambo yako wewe yana umuhimu sana kuliko mambo yangu?
Eh? Wewe si ni issue ya bosi. Si unaweza kwenda kwa bosi wako hata jioni. Shida iko wapi?
Aisee Diana, si umemwona bosi amenipigia asubuhi ukiwa pale? Kwa unataka na mimi nimvimbie bosi sasa? Unataka nipoteze na hii kazi?
Sofia shogangu, hii kazi wewe umeshaipoteza siku nyingi tu. Unachoenda hapo leo tu ni kupeleka ile gari na kulikabidhi. Kwamba unajisahaulisha au? Shogangu, wewe bakia tu hapa, linda ile project yetu. Mimi nitoke nikamtafutia hela shemeji yako ya kumtumia. Sawa?
Diana, naomba hiyo hela nikupe mimi.
Unipe hiyo hela. Nipe. Kuna mtu asiyopenda hela?
Sawa Diana. Naona umeamua kunikomoa, nitakupatia hiyo hela. Na unajua kabisa sina hela Diana. Unajua kabisa hii ni hela ambayo nimeuza mauzo ya juzi, nakupa yote. Hii hapa. Kampe shemeji.
Sasa si ulete na hizo au?
Yaani nataka niondoke hapa bila hata shilingi 10 ya kuweka mafuta hata jamani. Hii imebaki ni kwa ajili ya kuweka mafuta, siwezi nikakupa hela yote Diana. Naomba niende basi.
Sawa. Nenda lakini usichelewe kurudi. Unanijua vizuri nikibakia na ubitambo hapa. Utakuta tushapigana, mimi tushang'oana hapa.
Mimi ninachokuomba, fuatilia project yetu.
Poa, haina noma. Na nitachunguza anapoishi yule kaka. Ile kama vipi jioni tupeleke mwili.
Jamani Hilal, si useme kweli mkeo apate kujifunza. Eh? Kujifunza pia sio kitu kibaya.
Na siseme kwamba zinafanana. Hizi chai zote zina ladha tofauti.
Eh?
Jibu Hilary, usijali. Mjibu mama anachotaka kujibiwa.
Odi, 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 humu ndani.
Ah, leo ndugu yangu. Kakaangu sana. Karibu bwana. Tabaki mlangoni huko bwana. Vipi?
Asante. Safi.
Karibu.
Leo naona uko na furaha. Michael amepatikana?
Ano, Michael hajapatikana lakini tunajaribu kuishi tu na hii habari yake manake hata tukikaa kinyonge bado haisaidii kumrudisha. Yeah.
Ni kweli. Uko sahihi na kile unachokisema.
Vipi? Mbona mabegi?
Unajua najua kile ambacho unachopitia kwa sasa hivi na msaada mkubwa unaohitajika ni mimi kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo nikaona ni bora sasa hivi niwe hapa. Kipindi hichi chote hichi nitakuwa hapa mpaka pale mambo yatakapokuwa sawa, basi hakuna shida yoyote.
Okay, sawa, karibu. Sasa kwa kuwa umeshakuja, nadhani uingie kwenye hiyo kazi moja kwa moja. Naomba uchukue funguo ya gari yangu. Jaribu kuzunguka kwenye kila hospitali ambayo utakayoweza kuifikia. Walau tuone, maana huwezi kujua taarifa tutapata wapi. Jaribu kupitia popote pale utakapoweza, tuone kama tutapata chochote.
Sawa. Nimepita hiyo, hamna shida.
Sawa. Sylvia.
Jiandae, nakusubiria.
Habari yako bosi? Bosi, mimi nilikuwa nakuomba nikuombe msamaha. Nilikuwa nakuomba kuombe msamaha kwa makosa yote ambayo nimekutendea. Bosi, naomba msamaha hata kwa kuweka kitu chenye shombo katika gari yangu. Bosi, naomba msamaha pia hata kwa kumpakiza Diana katika gari yangu. Nachokuahidi kitu kimoja, Diana hatokaa pande katika ile gari, nakuahidi kabisa bosi, sitaka nirudie tena hilo kosa bosi, naomba unisamehe.
Unajua kupika chai?
Abi.
Yaani chai, unajua chai kwanza?
Ndio bosi.
Unajua kuichemsha?
Yaani bosi, najua kupika chai na kuichemsha pia, lakini sidhani kama ni kazi ambayo naweza kuifanya kama biashara au ni kazi ambayo naipendelea. Bosi, mimi naomba tu unisamee pale ambapo nimekukosea na kuomba sana bosi, usije ukanipokonya gari ukaninyima kazi bosi. Nakuomba sana jamani kakaangu.
Usiogope. Gari siwezi kunyang'anya. Japo yule rafiki yangu nimemwambia nimekufukuza kazi. Lakini siwezi kufanya hivyo.
Asante sana bosi, nakushukuru sana bosi. Mungu akubariki sana bosi. Huku mjini wanasema tajiri umepoa.
Usijali, tuko pamoja. Ah, unajua mke wangu leo amenigomea kunipikia chai. Afu na wewe umeniambia unajua kupika chai. Itakuwa vizuri sana. Sofia, nimekuona unapiga sana trip za nje ya mji. Hebu achana nazo, ni mtoto wa kike.
Bosi, usijali kabisa kuhusu kazi yangu. Yaani mimi hata trip za maporini ni vitu ambavyo naviweza kabisa.
Ah,
Usijali.
achana na hizo mambo. Mimi nataka ufanye kazi huku ukiwa umerelax. Fanya kazi mchana, ikifika jioni giza likiingia, tulia nyumbani. Basi hivyo labda mimi niwe nimekuita tuwe tunakula bata, au kama sio hivyo basi wewe unatulia nyumbani. Umesikia?
Sawa bosi. Nashukuru sana bosi. Sasa bosi, naomba nikuache kidogo mimi niwahi kazini manake na wateja ambao watakuwa wananingojea sasa hivi.
Ah, ukitaka kubaki pia sio mbaya. Wewe ni mzuri bwana. Unafaa kufanyiwa kila kitu unachotaka kufanyiwa.
Bosi, mimi nakushukuru sana. Asante sana bosi. Acha tu niwahi kazini bosi. Asante.
Mambo haya yameanza lini?
Majirani, ninapoongea mnanisikia au mnisikii? Eh? Huko mbona mtafuta roho mbaya, mimi niongea nimekana na mdomo. Jamani, narudia tena majirani.
Ala, ulisema ni karibu na nyumba ama karibu na ofisi? Ah, ni hiki kituo cha polisi nimeshakiona. Basi mimi niko nje na ngoja nipokee. Haya.
Yajayo kwenye siri.
Matembele hapa nanda kusuni mwanamume mzima na kuhusu hapa bwana wake.
Afu tunapiga piga makelele, unajua nilikuwa nimelala mimi.
Tumepewa mpelelezi atakayeweza kufuatilia swala la upotevu wa Michael.
Nasikia mnafanya kila aina ya vitimbi ili wenzenu pale waone ile nyumba ni chungu wahame.
Niambie kila kitu ulichokifanya. Niambie, usinifiche kitu chochote.